Kwanza nakushukuru sana. Nishukuru sana Millard Ayo kwa kunipa fursa ya kutoa mawazo kuhusu siku hii ambayo Watanzania tunakumbuka siku ambayo tulipotelewa na baba wa taifa miaka 19 iliyopita. Mambo ambayo Mwalimu alifanya kama ulivyosema ni mengi, na kwa mahojiano ya muda mfupi huwezi kueleza kila kitu ambacho Mwalimu alifanya, lakini yako mambo makubwa na ya kimsingi ambayo Mwalimu ataendelea kukumbukwa kwayo kwa kizazi hiki na vizazi vinavyokuja. Mwalimu alipoanzisha TANU na alipopigania uhuru wa Tanganyika, Tanganyika ilikuwa na makabila 126, na kazi moja aliyoifanya kubwa kuliko nyingi ni kuunganisha Watanganyika kwa kitu kimoja na hatimaye kuunganisha Watanzania baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964. Kwa hiyo umoja ni msingi muhimu sana ambao Mwalimu alituachia. Si nchi nyingi sana za Afrika ambazo zina umoja au zilikuwa zimejengewa umoja kama ilivyotokea kwa Tanzania. Waafrika tunajuana, wala sina haja ya kutaja nchi yoyote, lakini bara hili tunalijua na migogoro yetu ya kikabila tunaijua. Lakini katika nchi yetu Mwalimu wakati anajitahidi ya kutuletea uhuru na kuupigania, vile vile alijenga msingi wa umoja. Ndio maana hata katika madhumuni ya TANU tangu mwanzo alisema kazi ya TANU itakuwa kuwatayarisha Watanganyika kujitawala, lakini na kuondoa ubaguzi wa makabila, rangi na dini na jinsia. Na kwa miaka yote akapigania uhuru, lakini wakati ule ule akajenga msimamo na msingi mkubwa sana ambao kwayo Watanzania tunaendelea kuukumbuka na kumwenzi. Kwa hiyo mambo mawili makubwa, moja ni uhuru na la pili ni umoja. Na uhuru halafu na umoja ndio kwa kweli umetujengea msingi wa amani, maana tumekuwa wamoja, tumekuwa huru na kuondoa migogoro ya ukabila, dini, na kwa hiyo kutufanya tuweze kuishi kama kitu kimoja na amani ikawa sehemu ya maisha yetu. Tunajifunza sana kutoka kwa maaskofu, maimamu au niseme viongozi wa kiroho. Kila mara wanapokutana na waumini wao, iwe Ijumaa, iwe Jumamosi au Jumapili, huwa hawasahau kuendelea kuhimiza waumini wao kuzingatia maadili ya dini zao. Sio kwamba huwa wanasema mambo mapya, wanasema mambo yale yale yaliyoandikwa katika vitabu vya dini. Sisi hatuna dini, lakini sisi tunazingatia sana maadili tuliyoachiwa na Mwalimu katika swala la umoja. Sasa ukiniuliza swali kwamba je, tunaishi hivyo? Nikwambie Mwalimu mwenyewe kabla hajaaga dunia mwaka 1995 akizungumza na wajumbe wa mkutano mkuu wa TANU wa CCM alisema misingi imetikisika.
Na akasema kuna nyufa. Sasa unaelewa, mahali palipo na nyufa, kazi ya mjenzi ni kuziba nyufa. Na alieleza nyufa zenyewe. Moja alituasa kwamba tusianze tena kuzungumza habari ya makabila. Tena alituambia makabila ya nini, wakati mataifa ya wazungu pamoja na nguvu yao wanaungana, sisi tunazungumza ukabila. Na akasema makabila hayana kazi kubwa, labda kama ni kutambika. Hii ilikuwa moja katika mambo ambayo Mwalimu aliyasema, na mimi sidhani kama tumeharibikiwa sana. Hapana. Mimi nadhani ukijilinganisha na watu wengi katika Afrika, bado sisi Tanzania ni wamoja sana. Lakini tusibweteke tukadhani umoja ule unaweza kuendelea tu bila kuimarishwa, kwa sababu sisi ni Waafrika kama Waafrika wengine tu. Sio kwamba sisi ni breed tofauti, ni Waafrika. Kwa hiyo tukiachia tu kila mtu akaanza kujivunia kabila lake, na siku hizi na tunaanza kuzungumza kanda. Nadhani unajua kanda, wasema kanda. Kanda si ukabila, lakini msingi wa kanda ni ukabila tu. Sasa tunazungumza kanda. Siku hizi tunaanza kuingia kidogo kwenye matatizo. Na mtu wakiteuliwa watu kwa kazi fulani, watano au sita, utasikia wanauliza kwenye mitandao ya kijamii, hasa hasa wanatoka kanda gani hao? Siku hizi ndivyo wanavyouliza. Dini hawaulizi sana, lakini kuna minong'ono vile vile wakiteua madisi 10, 20, mtu atauliza Waislamu wamo wangapi na Wakristo wako wangapi. Sasa tukiendelea hivyo tunaweza tukavuruga msingi muhimu sana ambayo ilitufanya Tanzania tukawa nchi tofauti sana na nchi nyingi za Afrika. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba hatujaharibikiwa sana, hapana. Lakini nyufa alizozungumza Mwalimu mwaka 1995 ni somo ambalo linatusaidia kukumbuka kwamba kwa kweli tuna wajibu wa kuzingatia umoja na kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa huru, kwa sababu ndio misingi ambayo imefanya tukawa nchi ya amani kuliko nchi nyingi sana katika Afrika.